Kama unavyotizama Jimmy Kindoki bwana, tuanzie hapa kwanza. Hii fashion inaitwaje?
Ipi hiyo? Manake kuna vitu vingi hiyo nimeweka, unazungumzia juu.
Tuanzie juu kwanza kwenda chini.
Hii inaitwa American style au Young Z style. Unajua sisi Young Z huwa tunaangalia, tunaendana na wakati, tunaendana na tuna switch codes, umeelewa eh? Tunaangalia pia na dunia inaenda vipi. Kama wanavaa caps za hivi na sisi tunaonyesha kwamba tunaweza. Kama wanapiga visinglet, wanapiga vipensi na sisi tumo. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha kwamba na sisi hatui mbali na dunia inavyokimbia. Ndio maana Young Z tuko hapa ndani ya Utamu Beach Young Z. Naam.
Bwana Jimmy, kuna watu upande wa pili hawaelewi kitu ambacho mnakifanya, wana comment sana mitandaoni, wanasema imekuwaje tena Jangwani kumeibukia na bahari.
Unajua unapozungumzia upande wa pili ni kwa sababu wengi, asilimia kubwa matokeo yamewazeesha. Mwenendo wa timu yao umewazeesha. Kwa hiyo mwisho wa siku wakiona vitu kama hivi, burudani, furaha kama hizi, wao hawana namna wanaweza wakaipata.
Kwa nini nakata wanaongoza ligi sasa hizi?
Umeelewa? Sisi tuna timu iliyokuwa bora nje ya uwanja, tuna management iliyokuwa bora, tuna timu ndani ya uwanja na management iliyokuwa bora nje ya uwanja. Wao wana nini? Kwa hiyo mwisho wa siku hata ukiwatazama wengi hawana nuru. Unaelewa eh? Unaweza ukakutana na shabiki ukamwangalia, huyu alipaswa kuwa Young Z lakini ameshaenda mpaka kwenye uzee dawa.
Wanasaumu.
Na wanaswaumu, wana maisha magumu, lakini Yanga si kila siku tumekuwa wabunifu, tunabuni vitu mbalimbali ambavyo vinaivutia klabu, vinavutia wawekezaji, vinavutia mashabiki wetu, wanachama wetu kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kuiendesha klabu yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku wale hawawezi kutuelewa sisi, na siku zote wale wamekuwa ni followers, umeelewa eh? Wanatufollow sisi kila tunachokifanya. Kwa hiyo sisi tunawaambia tu tumeanza na Young Z na tunakuja na lingine la utu uzima au ukubwa dawa.
Acha bwana.
Hatuachi, lazima tupige vyote, hatuachi kitu. Sababu vijana tusharuka nao, ndo hawa leo tunamalizana nao leo vijana.
Vijana mnaruka nao.
Alafu tunaangalia tumeacha rika lipi, kuna watoto alafu kuna utu uzima hapa. Sasa kwenye utu uzima dawa ndo utaona sisi tuna switch code, hautatuona hivi tunabadilika. Kwa wale, kwa sababu wao wamebaki kwenye, unajua kuna utoto, kuna ujana, kuna utu uzima, alafu kuna uzee. Umeelewa eh? Sasa ile uzee imepelekewa na matokeo mengi. Ndio maana vijana kule ukiwatazama age zao zimeenda. Kwa hiyo sisi hawawezi kutuelewa kwa siku ya leo. Watakuja kutuelewa tutakapowaleta sasa uzee dawa. Wao ndo watatuelewa sasa, tutakuwa tunaenda nao sambamba.
Jimmy, ni kama mnawavuruga. Leo mmeibuka na hili mtoko wa vijana Generation Z, Young Z, ila Kagoma pena mnawavuruga. Shida mbona mnataka wahame hawa?
Sasa wao waende na Kagoma Z. Sisi tuko na Young Z, wao wapambane na Kagoma Z. Sisi huku tunaendelea na burudani kwa sababu mwisho wa siku mpira wa miguu ulivyo unapaswa kuwa na viongozi ambao wana weledi kwa kiasi kikubwa. Tumeshatoka kwenye mpira ambao kelele ndo zinatangulia kuliko vitendo. Sisi Young Africans Sports Club tumeshaondoka kwenye kelele nyingi kuliko vitendo. Sasa hivi tunafanya vitendo alafu ndio kelele zinafuata. Tumeanza kuwasajili wanachama, tumewapata 500, ndio umeona leo tunakuja kushangilia. Lakini ingekuwa wao wangeanza kushangilia kabla hawajawapata. Kwa hiyo ndio tofauti, na hii ndio inaenda mpaka huko, kwa sababu haiwezekani wewe ukafanya jambo ambalo unajua kabisa hili ninalolifanya linaweza likaja kuniletea au likani backfire. Wewe unaendelea kukomaa nalo tu. Sasa huko ni kukosa weledi. Kwa hiyo sisi na watu wa design hiyo sisi tushawaacha, tuko mbingu nyingine, mbingu ya kutekeleza kile ambacho tunakisema na kukifanya, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo tunao. Umeelewa? Tukisema wewe tunakuhitaji, tunakubeba, tunakungoa. Sasa wewe ukija kuingia kichwa kichwa, hii inakuwa ni ya kwako hiyo.
Kwa ni wazi kabisa zile alama tatu mnazichukua kweli, alama sita.
Hatutaki alama ya mtu yoyote. Sisi alama zetu tutazitafuta wenyewe na hizo sita wanazo wao.
Kwa hiyo ile swala mnawapokonya nini haipo hiyo.
Kila mtu afe na chake inaitwa.
Au tusubiri sheria.
Wao kama kuna jambo wamelifanya lina sintofahamu, mamlaka za soka si zipo, zitaamua.
Ipo.
Sisi tunawataka wao. Hizo sita tunazitaka zile za kwao, za mwezi wa 10 na ile ya mwakani.
Wow.
Ndio hizo tunazozitaka sisi. Ila hizi kama zikiondolewa, asabu apewi Yanga. Apewi Yanga.
Ile wanakuwa wamepokonywa.
Sijui sasa kama watapokonywa, wataachiwa, watajua wao wenyewe. Ila sisi tunachotaka wao mwezi wa 10 waje uwanjani.
Lakini Jimmy, we kama mwanachama kindakindaki wa Young Africans, utakuwa na furaha kiasi gani ukiona Yusuf Kagoma amehamia Yanga?
Mimi nina furaha kuiona timu yangu sasa hivi inapopata matokeo. Huwa Yanga tumeshaondoka kwenye eneo la kumtegemea au kuamini kwenye mchezaji mmoja. Wale wana timu mbovu. Umeelewa eh?
Timu mbovu, wanaongoza ligi.
Wana timu mbovu. Unaongoza ligi, Yanga hajacheza. Yaani Yanga akishacheza ukifanana naye matokeo haya michezo tayari anakuwa ameshakumanua.
Michezo ikishalingana mnahesabu alama.
Kwa hiyo wao wataongoza ligi ikiwa Yanga hajacheza. Sasa sisi kwanza tumeshatoka kwenye kuamini mchezaji fulani anaweza akatusaidia sisi kuchukua ubingwa au kufanya nini. Tulikuwa na Mayele, Mayele ameondoka, akaja mwingine, mwingine naye ataondoka. Tulikuwa na Nabi, Nabi akaondoka. Yanga inaendelea tu kuchanja mbuga, umeelewa? Kwa hiyo sisi mchezaji ukiona Yanga tumemchukua, maana yake ni kwamba tunategemea anakwenda ku add value kwenye club. Lakini haimaanishi kwamba ndio anategemewa. Ndio maana unaona hata sasa hivi mchezaji yoyote pale Yanga wote tunawatreat as the same. Kwa sababu mwisho wa siku lazima utengeneze discipline kwenye klabu, utengeneze timu ambayo iko well organized. Na hata wao wachezaji wakijisikia kwamba mimi ni muhimu, huyu ni muhimu, yule ni muhimu, kidogo inaongeza nguvu kuliko mmoja akaamini yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo usije ukaamini kwamba eti kaja au hajaja mimi nitafurahi au nitachukia. No.
Bwana Jimmy, shukrani.
Kija sawa, asipokuja sawa, lakini sisi Yanga tunaamini msimu huu tunakwenda kuwamanua.